Zake nini, anasema watoto taifa la kesho. Kwa hiyo taifa la leo ni akina nani?
Watakuwa ni wakina bibi.
Kama ni taifa la kesho, ndio maana kuna baadhi ya mambo hayaendi sawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba watoto sio taifa la kesho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Warumi 12:1 anasema, basi ndugu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo safi na takatifu na ya kumpendeza Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, na mgeuzwe upya nira na akili zenu, si ndio? Sasa sisi hatuwezi tukafungiwa nira na wale wasioamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wasioamini wanaamini watoto ni taifa la kesho. Kwa hiyo leo hawana shida nao. Hata kanisani hamna haja ya kupeleka watoto, yataokoka yakikua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakumbushana na kujifunza kwa sehemu kwamba tujue kwamba malezi ni huduma kama huduma zingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu alipomwambia na aliposema kwamba hawa watu na wakazaliane, aliwapa majukumu makubwa sana, japo hakuyatamka kwa haraka haraka pale pale, lakini kitendo cha kusema kwamba nendeni mkazaliane, tayari hiyo ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Mkaujaze ulimwengu. Lakini ukaujaze ulimwengu na akina nani? Mnakuja kutuletea watu gani duniani? Kwa hiyo ni lazima kama kanisa, lazima tujifunze kumzalia Mungu watoto wazuri na kumtengenezea Mungu na kumlelea Mungu watoto wazuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwanza kwa haraka haraka, watoto ni wa kwako wewe mzazi. Yaani hapa wote ni wazazi. Uwe umeolewa au hujaolewa, uwe na watoto au huna watoto, uwe ni kijana au sio kijana, lakini watoto ni wa nani? Hivi mchungaji akiwa hapa kanisani anasema wanangu, Mungu awasaidie wanangu. Sisi ni watoto wake? Sisi ni watoto wa nani? Ni watoto wa Mungu. Sisi ni wana wa Mungu, si ndio? Kwa hiyo watoto tulionao ama watoto ambao utakuja kuwapata baadaye sio wa kwako wewe, ila wewe umepewa dhamana ya kuwafikisha katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima ujue kwamba kulea na malezi na makuzi mazuri ya Kikristo ni wajibu na ni huduma kama huduma zingine. Sawa wapendwa, tunaweza tukaanza na Mithali 22 mstari wa 6. Mithali 22 mstari wa 6. Nayo Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna kumlea mtoto vile unavyotaka wewe, kuna kumlea mtoto vile anavyotaka mtoto mwenyewe, lakini kuna kumlea mtoto sawa sawa na njia ile inayompasa, njia ya kimungu, ile njia ambayo Mungu anataka uwalee. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawalea unavyotaka wewe. Sasa mimi sitaki hivi, mimi nataka hivi, mimi nataka hivi, ni wewe. Unaweza ukawalea vile wanavyotaka wenyewe. Jamani, mnataka nini? Tunataka hiki. Haya, hivyo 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 hivyo, watoto wanavyotaka wenyewe. Lakini pia kuna namna ya kumlea mtoto sawa sawa na vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekuwa ni mtu mzuri mpaka leo umekuja kusikiliza neno la Mungu kwa sababu umelelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tukubali au tunataka ama hatutaki, lakini kiukweli ni kwamba tuko hapa kwa sababu kuna watu waliingia majukumu makubwa sana ya kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa hivi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kama ambavyo wazazi wamekuwa na wajibu na serikali inasimamia mtoto kupelekwa shuleni akifikisha miaka 5, miaka 6, ndivyo kwenye ulimwengu wa roho, ndivyo kiroho sisi tuna wajibu wa lazima wa kuhakikisha kwamba hawa watoto tulionao wanakuwa katika malezi, wanakuwa katika makuzi yale Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Naona kama mnapoapoa kidogo. Wazazi kule mpo? Kilian, una mtoto? Amen. Unaye au bado? Au yo hivyo hivyo. Dick, umeoa? Safi. Kwa hiyo wewe ni mzazi wa baadaye, lazima ujifunze na utambue, ili usije ukawa mzazi mbaya baadaye. Lazima leo ujifunze na ujue. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amina.
Waliposema mlee mtoto katika njia impasayo, lazima huyu mzazi atambue kwamba ana wajibu wa kumlea mtoto katika au kumlea mtoto kimungu. Sawa sawa jamani. Tunasoma kitabu cha Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Cha Mpanzi ni Mathayo ngapi? Nipo notes naona sijui. Lakini malezi kwa ujumla yanafananishwa na mpanzi. Wewe mzazi unachukuliwa kama vile nani? Ni Marko ngapi? Marko 4:4. Tunaweza tukaisoma kwa haraka haraka. Hii Mathayo 13. Ipo hapa basi tunasoma. Marko 4:4 na Mathayo 13:1.
4:1. 4:1. Biblia inasema
Marko 4:4
4:1.
4:1. Lakini na Mathayo 13:1. Nazungumza kitu kimoja.
Biblia inasema akaanza kufundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akafundisha mambo mengi kwa mifano, akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zikaanguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga, isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, ikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100.
Hapo tu panatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafananisha makuzi na malezi ya watoto na huyu mpanzi ambaye alikwenda kupanda shambani, bahati mbaya zingine barabarani, zingine kwenye mawe, zingine kwenye michanga. Vivyo hivyo na sisi wenyewe ambao tumeokoka, inatupasa au kuna namna ya kuwalea watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wanaposema njia impasayo, sio njia impasayo, sio ya kusema ile pale nendani. Njia impasayo, mlee mtoto katika njia inayofanyaje, inayompasa. Sasa tunauliza sasa wazazi, hizi mtoto anajifunza sana kwa kufanyaje? Mtoto akiwa mdogo ukifanya, naweza anafanya hivyo hivyo. Ukifanya yeye anafanya mara mbili yako, si ndio? Bwana Yesu asifiwe jamani. Ukifanya hivi, kama ana uwezo na anasimama na anafanya hivyo hivyo. Sawa sawa. Ukitukana, yeye anatukana mara mbili, si ndio? Vyovyote tunachofanya wewe ndicho mtoto anajifunza. Kwa hiyo njia inayompasa mtoto kuiendea ni ile ambayo wewe mzazi Unaionyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mtu hapa ni baba mzuri kwa sababu baba yake alikuwa ni mzuri kwa mama yake, lakini sio kwa mama yake tu, kwa watoto. Kwa hiyo mwisho wa siku unakaa unasema, lakini baba alikuwa hafanyi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hivyo unavyojiona wewe ni mwoga, ni mwoga kwa sababu ulilelewa hivyo toka ukiwa tumboni mpaka na makuzi yako. Labda baba akifika nyumbani anaunguruma kama simba. Katoto kakiwa kako tumboni kanasikia. Hatujasema tu sana, tunaenda kwa haraka. Mtoto anasikia toka akiwa tumboni. Ndio maana wazazi, mama akiwa ni mjamzito, ni lazima baba awe na uwezo wa kuongea na mtoto wake kwa karibu sana. Hata wazazi, muda mwingine unarudi nyumbani unasalimia mtoto, jamani, si tuko pamoja? Baba nimerudi, vipi mzee? Unasikia na amecheza na tumboni, ameruka sarakasi safi.
Ni kweli nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lazima ujenge mazingira nini mazuri. Unasikia wewe Kilian? Wewe unasikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kwa hiyo kile unachofanya wewe ndivyo na mtoto anakuwa hivyo hivyo.
Amina.
Yaani wewe amka kila siku piga mama yao, kila siku saba vibao. Mtoto anakuona. Piga makofi. Mtoto anakuona safi. Nyewe wazazi mnaamua nipige sasa, nipige. Mmetoka nje, piga sana kelele kweli kweli, watoto wako ndani. Watoto wanasikiliza, wanaiga kile kile unachofanya wewe. Maana kile unachofanya wewe ndio njia inayowapasa kuiendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima wewe mzazi ujue vile unavyoishi na mtoto wako ataishi hivyo hivyo.
Amina.
Kwani niseme labda hivi, mganga nani ni mtoto wa mganga hapa? Eh? Nani baba yake ni mganga? Dickson. Baba ni mganga? Okay.
Sio wa jadi.
Ni daktari. Hata mimi siongelee daktari, naongelea mganga wa kienyeji au mganga wa jadi.
Wewe unasema mganga. Kuna waganga wengi.
Kirian.
Na
Kirian baba yako eh?
alishakufa.
Alikuwa mganga.
Anasema hakunizaa.
Ngoja kwanza. Sio wakuzaa.
Baba mdogo, baba mdogo.
Alikuwa ni baba mdogo. Ulikuwa unaishi, amekulea yeye.
Nilikuwa nataka kumsalimia.
Okay, sasa natafuta mtu ambaye baba yake ni mganga, wewe.
Lakini kwenda niliendaga.
Eh?
Niliendaga.
Kwenda sio shida. Wewe baba yako yupo au hayupo? Yupo na ni mganga wa kienyeji mpaka sasa hivi. Okay, sawa. Sasa ndo nakuja kwa mfano huo sasa. Mganga wa kienyeji, sawa. Madudu yake yote, mauganga yake yote huwa anakuja kumrithisha mtoto anayempenda. Si ndio? Baba anakupenda. Anakupenda sana. Yaani ule uganga unakutafuta wewe kwa nguvu zote. Kwa sababu ile ndio njia ambayo baba yako amekuonyesha ya kuiendea.
Kutoka Tegeta.
Ndio njia inayofanya inayokupasa uiendee sawa sawa na baba yako anavyokuonyesha. Kwa hiyo una kazi, sio kidogo. Una kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Wazazi wangapi hapa sisi tuliookoka sasa? Huyo ni mganga kienyeji. Kuna watoto anawapenda, kuna wengine hawapendi. Ila yule anayependwa zaidi ndiye ambaye uganga ule wote, mapepo, manini, tunguli, chungu kila anakuja kukabidhiwa nini? Huyo mtoto anayependwa sana. Lakini sisi kwa sababu tunawapenda watoto wote, sisi tuliookoka hatutaki kuonyesha utofauti kwa mtoto hata huyu, hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe jamani. Tuko pamoja lakini sasa kwa sababu sisi tumeokoka na tuna upendo kwa watoto wote sawa sawa, yaani vile vile kile kilicho ndani yetu kitawafuata wale watoto sawa sawa mpaka mwisho.
Amina. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi ambavyo unaishi hata humtolee Mungu, yaani ni hivyo hivyo kwa watoto wako, hawatatolea Mungu hata siku moja mpaka mwisho. Unakuja kanisani unawaacha nyumbani, ni hivyo hivyo, hamna kitu kinaenda tofauti. Nyoka huwa hazai sisimizi, nyoka hazai kenge, si ndio? Kila kitu kinakwenda kwa mstari. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Hii ndio maana Wasukuma akitaka kuoa wale ambao ni Wasukuma kweli, hawaoi tu kwamba binti amekutana naye barabarani, amekutana Dar es Salaam.
Anaenda kupafahamu kwanza nyumbani kwenu. Akifika nyumbani kwenu anaweza kapita, atafanya juu chini, hata kama hatakuja kwenu basi ataenda kwa jirani. Kwa nini? Anataka kujua baba yako na mama yako wanaishi vipi na watu. Kama ni wazee wa kupigana sana, hey, na mtoto wake atamsumbua. Anakaa mbali na nani? Na wewe vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu vile alivyo mzazi, namna anavyoishi, ile njia ndiyo mtoto inampasa kuiendea.
Amina.
Kwa hiyo naye atakuwa hivyo hivyo kama wazazi wake. Kwa hiyo lazima wewe sasa, ambaye ni mzazi au sio mzazi, unayekuja kuwa mzazi, sisi tunaosikia wote, ni lazima tujitahidi kuwa wazazi wazuri kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana jamani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe Kilian. Mama Kilian unanisikia? Sio kesho umefunga na kibwebwe humo. Mimi barabarani. Hivyo hivyo utamwathiri mtoto, utatengeneza mazingira hayo hayo kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini je, tunataka kuwa akina baba wazuri na akina mama wazuri? Hivi ni kipindi gani ambacho mtu anatakiwa kuwa baba mzuri? Okay. Okay, wewe sasa hivi sawa. Wewe sasa hivi ni kijana. Si unataka kuja kuwa baba mzuri? Sasa wakati wewe unataka kuwa baba mzuri, sasa hivi wewe ni kijana mbaya. Natolea ni mfano kwamba itokee sasa una mambo yako fulani hivi yani. Unaona? Mimi kuna jirani yetu kule Chunya kwetu aliongea juzi akasema sasa yule jamaa ana mambo mengi kidogo. Ni daktari lakini hata ni daktari wa ovyo ovyo tu. Daktari ambaye amesoma alafu Yesu hamjui na ni mtoto wa mchungaji. Akasema sijui aliwaza nini, akasema yaani mimi saa hizi sijui habari za kumtumikia Mungu. We, ngoja nile maisha kwanza. Alafu akasema kabisa, yaani mimi kwamba eti nikuta saa hizi eti mimi nimetulia tu na mke wangu. Haiwezekani wewe. Mimi bado ni kijana, damu inachemka. Damu ikianza kuchemka huwa haikati. Inachemkaga moja kwa moja. Vijana wengi sana wanaimba kwaya lakini wanakulana kwenye kwaya humo. Huyu yuko na huyu, huyu yuko na yule, huyu yuko na yule. Mimi natoka na mpiga muziki. Sawa. Anafikiri ndio sifa. Kumbe alivyoanza leo ni mwendelezo. Hamnayo kukata mpaka kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tulikuwa tunaongelea watoto, sasa hivi tunaongelea nyie sasa. Wewe sasa hivi hivyo ulivyo, jitahidi kuwa mama mzuri. Sio kwamba utakuja uwe mama mzuri ukiwa na wajukuu. Utakuwa ni wahovyo hivyo. Kwani kuna mahali wiki mbili hizi tulikuwa sehemu huko. Pasi huko. Wewe unashinda na mzee mmoja hana busara kabisa yule mzee. Ana miaka nadhani 60 na ngapi mpaka 70. Ni mzee. Story anazopiga sasa. Anaanza, wewe mchungaji. Yaani mimi nikipata hela, we mke wangu hawatamtambua kwanza nyumbani. Kwanza mke wangu ni bonge. Mimi mwenyewe bwana wanawake watanitaka tu. Nikazea. Yaani nikazea ambako hata nywele hapa hazioti. Sasa unapiga picha. Yaani ndio anasema hivi, we nikipata hela watanikoma. Usifikiri ameanza hapo hapo. Alianza toka akiwa kijana. Kwa hiyo damu inachemkaga mpaka siku anayokufa. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amina.
Atulieni. Mnatakiwa muwe na utulivu. Wewe mtu uliyeokoka unapata wapi ujasiri wa kufanya haya sasa? Umeokoka unaenda huko kwa demu wako, kwa sijui kwa boyfriend, umelala huko unakuja unatuimbia na kanisani. Wewe huu si ushenzi kabisa huo. Tukikuta kwani tusikutandike viboko. Piga ngumi za Roho Mtakatifu hadi akili zisogee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaishi kwenye dunia ambayo imevaa sketi, wakati wote itakiwa ivae suruali. Kwa hiyo ni lazima sisi sasa ambao tumeokoka tuonyeshe njia. Sawa sawa jamani. Mnanisikia wapendwa? Dunia tulionayo sio rafiki.
Ni lazima tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tusiishi tunavyotaka sisi wenyewe. Unanisikia amba? Unanisikia? Wewe tumekubeba mgongoni, umetukojolea sana. Huyu. Kojolea kina yako kweli. Amekuwa kijana sasa hivi. Amba unatakiwa utembee na Yesu. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amina.
Ni lazima tutembee na Mungu kwenye maisha yetu. Lazima tujifunze kufanyaje? Kutembea na Mungu. Unapotembea, tembea kama mtu mwenye Yesu ndani, alafu tena yeye ambaye yuko ndani ya Yesu. Yesu yuko ndani yako. Nguvu ya kuzini wewe unaitoa wapi? Mke wa mtu unachepuka, unaitoa wapi hiyo nguvu ya kuchepuka? Yaani unateleza kuanzia nyumbani kwako mpaka geti. Huu utelezi hapa katikati unatoka wapi? Haiwezekani, huo sio utelezi. Ni wewe mwenyewe, si ndio?
Amina.
Ndugu zangu, kwenye kipindi hiki usipotaka kuishi maisha ya utakatifu wewe mwenyewe, hali iliyoko ni mbaya. Mchungaji anatongoza washirika, washirika wanatongoza mchungaji, mama mchungaji anatoka na mzee wa kanisa, mama sijui kafanyaje. Tafadhali, tunataka na tunatamani na Mungu anataka tuinuke kwenye huu uamsho. Sasa ili tuinuke kwenye uamsho huu na tuwe watu walioamka, ni lazima tukubali kuitoa miili yetu kuwa dhabihu iliyo takatifu na ya kumpendeza Mungu. Uwe umeolewa, uwe hujaolewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana mtumishi.
Tusije tukawa na mabinti ambao wakiwa huku wananena kwa lugha, alafu wakiwa mtaani wananena kwa lugha nyingine. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unachokipanda siku zote ndicho utakachoweza kuvuna.
Amen.
Kwa hiyo jifunze kupanda mambo mema, haijalishi unapita kwenye mazingira gani, kwa sababu tu. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Mara nyingi kwa sasa hivi.